Wakitushinda mkono watu uwe. Na William Samoei Ruto, hii raundi usilete wanajeshi. Hii ni nyumba moja, nyumba inapigana wenyewe kwa wenyewe, watoto wa mtu moja.
Mkono kwa
Hatutaki saa ya maandamano. Babu Owino anapigiwa simu, tumia wanajakaranda pesa wachukue forward, wakuje Kamkunji, wakuje town, wakuje warushe mawe. Saa ya kugawa keki, watu wa Jakaranda wanaongelesha microphone Jakaranda. Watu wa Jakaranda wenye wanapigania chama yetu ya Azimio, kwa sababu Azimio tunajua ni ODM. Wana ODM wenye wako Jakaranda wanaishi kwa nyumba ya mabati, wanaishi kwa na gas kwa nyumba, ni kama wanaishi kwa ICU. Sisi tuna demand mtu mwenye ata cross mbele yetu, my friend, hatutaki kusema kitu itafanyika, lakini hiyo kitu itakuwa imefanyika, hiyo ndio tulikuwa tumesema. Tumesema hivi, William Jaom huyu mwenye amesimama nyuma yangu, yeye ndio president ya mwanabunge wote Kenya mzima. Tumesema yeye ndiye anakuwa youth leader ya ODM. Au wana ODM ni wajinga kabisa. Hakuna venye mtu atakuwa MCA, yeye ndio chairman ya ODM. Anakuwa sijui MCA, yeye ndio youth leader. Na huyo youth leader ni kuvaa tu kofia hapa na kudance ngoma ngoma huku na malaya huku kwa club.
kwenda industry
Na wanajakaranda naye wanaumia hapa. Sisi hatuna kazi. Nani ana serve interest yetu? Kwa sababu politics tuliambiwa politics about interest. Interest yetu kama wanajakaranda iko wapi? Tumesema interest yetu mwenye ataserve ni William Jaom na akuwe nini youth leader ya Nairobi mzima ya ODM. Kama si hivyo, tunaomba Sifuna, Tim Wanyonyi, Aladwa with immediate effect, mtutafute tuongee, na kama tutaongea hata parliament hamtakuwa mnaenda, mtatupata hapo kwa mlango. Na William Samoei Ruto, hii raundi usilete wanajeshi. Hii ni nyumba moja, nyumba inapigana wenyewe kwa wenyewe, watoto wa mtu moja.
mkono kwa
Wakitushinda mkono watu uwe, tukiwashinda mkono tuwawache chini. Lazima William Jaom apate youth leader ya Nairobi mzima, na tutaki kusikia mtu mwingine tena amesimama Nairobi. Wewe ukisikia wewe atumesimama, my friend, simama at your own risk, simama at your own risk. Sisi tunakuja kuchukua hiyo kiti kwa sababu viti zinagawanwa. Sasa hii tunasikia ati Ali Hassan Joho anataka kupewa sijui nini nini. Hii ODM yetu sasa hii imekuwa mandazi, mpaka mzungu anapata kiti. Joho ni kabila gani? Kwa hivyo tunasema hivi, tunataka mtu wetu wa Jakaranda apate youth leader ya Nairobi mzima. Kama si hivyo, wacha ikuwe venye itakuwa. Asanteni,
Thank you. In 1 minute, songa songa tafadhali.
Asante sana, mimi ni Kedi Songa Songa Basada.
Wagwan. Vijana Wolan, vijana Awo. Kwa majina kama kawaida ni Awo. Na kwanza nachukua hii fursa kushukuru chama chetu cha ODM. Sisi kama wanabunge wa Jacaranda, vijana ambao hawana mbele wala nyuma, lakini tuko na ujasiri, tumekuwa tukijitokeza na kutetea Wakenya. Lakini ile serikali ile ya UDA imekuwa ikituhangaisha, na wanapotuhangaisha ni chama cha ODM ndio imekuwa ikisimama na sisi. Makofi kwa ODM. Sasa tunaambia chama yetu ya ODM hivi kwamba kuna kitu inaitwa political capital na kuna positions ambazo hapa watu wanapatiwa without having political capital. Na if they ever had political capital, if any, that time is long gone. Sasa ni enzi ya bunge la mwananchi ya Jacaranda, na ninaposema Jacaranda, hii ni location tu, hii ni headquarter. Kuna wanabunge hapa ambao wanatoka Lang'ata, ambao wanatoka Umoja, ambao wanatoka Kilimani, ambao wanatoka Mathare, lakini jioni tunakusanyika hapa. Kwa hivyo tunaposema sisi tunataka president wetu, president wa bunge la Jacaranda akuwe youth leader wa chama ya ODM Nairobi, tunaongelea Nairobi mzima na hata by extension tunaongelea Kenya mzima. Kwa hivyo chama cha ODM, make haste, make haste mbio mbio, hiyo position ikuje kwa William Jaom. Hatutarudia tena, na kama tutalazimika kurudia tena, it is going to be critical. It's going to be in such a manner that you better imagine it than experience it. Asanteni.
Thank you. Ken. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo.
asanteni sana. Kwa majina ni Tall Burger Nywele Sauce, I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo mimi nikiongea hapa, mimi ndio maoni ya wabunge wote Kenya mzima na hata nje ya Kenya. Ukienda Amerika upate wazungu wawili wanaongelea mambo ya siasa, hiyo maoni wametoa kwangu. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad, kila mahali. Kwa hivyo ukisikia mwingine huyu anapiga TikTok, mimi yangu ndio ukweli. Tunasema hivi, wakati ime